Mara baada ya maswali kuwa mengi juu ya mrembo Aaliyah kutoonekana kupitia Wasafi TV kupitia kipindi cha Refresh ambacho alikuwa anakifanya pale, lakini kubwa zaidi kumekuwa na maswali mengi, watu wanatamani kufahamu Aaliyah sasa hivi yuko wapi, kwa sababu haonekani hata kuwa na ukaribu na familia ya Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena, kwa sababu alikuwa ni moja kati ya family friend mkubwa ambaye alikuwa muda wowote ambapo unamwona Mama Dangote basi yeye yuko pale. Na moja kati ya story ambazo tunazo na tumekuwa tukizungumza mara nyingi ni juu ya mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, mahusiano ambayo yalimpelekea yeye na Zuchu kuonekana hawako sawa tena. Unajua pia kwamba Aaliyah na Zuchu wamekuwa marafiki kwa muda mrefu na wamewahi kukaa pia geto moja kipindi hiko, lakini mahusiano yalikuja kuvuruga hivi urafiki wao, na ni kama Zuchu alikuja kupindua meza, baadaye urafiki ukaingia mchanga na kumekuwa na hizo story mingi. Sasa ni mwezi sasa hivi mrembo Aaliyah haonekani tena kupitia Wasafi TV wala kusikika kupitia Wasafi FM, lakini kubwa zaidi nimekujuza kwamba haonekani kabisa kupitia urafiki wao mkubwa kati ya Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz, wala mama mkwe wake mamake na Diamond ambaye tulijuzwa kwamba bi mkubwa amekuwa akimtia moyo kwamba subiri, nafasi yake bado ipo, Diamond Platnumz atamoa hata iwe vipi, yani hata ikitokea nini, liwake jua inyeshe mvua, lazima ataolewa. Na tumekuwa tunachanganywa pia kwa sababu Diamond Platnumz kuna time alifanya interview moja, nafikiri ilikuwa BBC na Salim Kikeke, na akasema pia kwamba yeye kwenye maisha yake hapangiwi mtu wa kumuoa na mama yake kama watu ambavyo wamekuwa wanasema. So ikaturudisha kwenye story ya dada yetu Aaliyah ambaye tumekuwa tunaambiwa kwamba mama yake Diamond Platnumz alimwahidi kwamba lazima ataolewa hata iwe vipi. Sasa jana, kwa mujibu wa Juma Lokole, Mbea wa Taifa, ametujuza Aaliyah yuko wapi mpaka sasa hivi. Kwa nini hatumuoni kwenye mitandao zetu hizi hapa za kijamii? Wakati mimi nakujuza ni sehemu gani ambayo Aaliyah yupo sasa hivi na anafanya nini, unaweza pia kuzungumza na mimi freshi tu kwa kunitumia ujumbe wako kupitia press imeandikwa comment hapo down, twende sawa. Unaweza pia kuniandikia chochote ambacho uko nacho sasa hivi. Jana mida fulani hivi ya jioni, Juma Lokole alifanya moja kati ya interview ambayo kiu ya watu wengi ilikuwa ni kujua mrembo Aaliyah, mtangazaji mwenzao kutokea Wasafi, mrembo wa kwanza pia kupewa crown na bosi wake Diamond Platnumz, moja kati ya gari ambayo ilileta story nyingi sana pale, na mpaka leo watu wamekuwa wanajiuliza kwa nini zile gari tuliambiwa kwamba zitakuwa zinatolewa kila mwezi kwa mfanyakazi ambaye atakuwa amefanya poa ziliweza kupotelea pale. Nafikiri alipewa pia mtangazaji mwingine wa kike kutokea kwenye kipindi cha michezo. Baada ya hapo mambo yakawa yamezima, na wadau wanasema ile ilikuwa kama ni janja janja tu kumpa mtangazaji mwingine gari, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kumpa Aaliyah gari ile aina ya Crown. Baada ya hapo mambo ziweze kuzima. Mpaka leo hatuoni mtangazaji mwingine akipewa gari. So maswali yamekuwa mengi, hakuna mwingine ambaye amewahi kufanya vizuri mara baada ya watangazaji hawa kupewa gari, kwa sababu Aaliyah alipewa Crown na dada yetu mwingine pia ambaye kidogo jina lake limenitoka, yeye alipewa gari aina ya IST. So haya ni maswali ambayo yamekuwa yanapelekea watu kuhoji na kuhoji tena, kwa nini na kwa nini iliishia hapa. Baadaye tena tukasikia kwamba Chibu bwana alikuwa anampa tu Aaliyah, lakini ilikuwa ni kwa mgongo wa kupitia kazi nzuri ambazo anazifanya, na ndo gari ambayo Aaliyah yuko nayo mpaka sasa hivi. Story nyingine pia ni juu ya kodi ambayo inalipwa kwenye nyumba ambayo anaishi Aaliyah, ambayo tulijuzwa kwamba anailipa ile kodi ni Diamond Platnumz, kwa sababu pia ni moja kati ya nyumba kubwa na kali. Ni nyumba fulani ambayo inafanania hivi na nyumba ambayo anaishi Zuchu sasa hivi. Kwa hivyo ukifikiria kazi ya Aaliyah na vitu vingine kuafford ile kodi kama anatuchanganya hivi. So kesi jana mida fulani hivi Mwijaku bwana ametujuza kwamba Aaliyah bwana kiukweli amechukua likizo, si kama watu ambao wamekuwa wanafikiria kwamba ameacha kazi Wasafi, maybe ni kwa sababu ya stories za mapenzi, maybe ni hasira baada ya bosi wake sasa kuanza kumchanganyia na Zuchu. Bana Aaliyah yuko zake Chuga huko Arusha, ambapo yupo kumuuguza mama yake mzazi ambaye anasumbuliwa na maradhi. So yupo kuifanya hiyo kazi kwa muda wa siku ambazo Juma Lokole hakuweza kuzitaja, Na alisema kwamba Aaliyah kwa sasa hivi ni moja kati ya mabosi zao pale Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. So Aaliyah cheo pia ni kikubwa pale. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya maswali ambayo ilibidi yaongezeke kupitia wakurungwa ama watazamaji. Niliona comment zimekuwa nyingi, watu wakisema baada ya kupewa gari hatimaye amepewa na cheo. So ni bosi kubwa pia kupitia Wasafi. Kwa maana hii sasa hivi hata asipoonekana kwenye vipindi vya Wasafi pale, lakini jua kwamba bado ana kazi nyingine nyingi ambazo anazifanya. Mshahara wake pia ni mkubwa, so inawezekana aka afford kulipa zile kodi kwa sababu tayari ni bosi pamoja na yote ambayo amekuwa anafanya. Cha kujua sasa hivi ni kwamba yuko zake huko mitaa ya Arusha, anaendelea kumuuguza mamake mzazi na amechukua likizo. Kama una la kwako, niandikie kupitia press ya comment hapo down. Mimi na sign out saa hii hapa naitwa Samba, hii hapa ni HOT Chamber mpaka mida fulani hivi baadaye kule.